Msikilizaji mpendwa wa Mathare FM, natumai umekuwa na wakati mwema. Karibu kwa taarifa zetu za saa 7. Jina langu ni Douglas Radido. Mbunge wa Kasipul Ong'ondo akamatwa kwa kukiuka sheria za COVID-19. Rais Uhuru Kenyatta apiga breki ziara za mawaziri humu nchini. Hofu baada ya afisa wa polisi kuzirai na kuaga dunia ndani ya benki ya Equity Bank kule Meru. Zaidi ya watu 13 wajeruhiwa katika mkanyagano wa feri Mombasa. Mama amuua mpenzi wake wa zamani ndani ya nyumba ya rafiki yake. Na katika spoti tumekuandalia taarifa za fainali za kombe la FA. Karibu. Polisi hapo jana walimkamata mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were kwa kuandaa mkutano wa hadhara licha ya kuwepo kanuni zinazozuia mikutano ya watu wengi kwa sababu ya janga la korona. Mbunge huyo alikamatwa na polisi kutoka kituo cha polisi cha Oyugis baada ya kupewa habari za mkutano wake na wananchi. Mjumbe huyo amedaiwa amekuwa akiongoza mikutano ya hadhara katika boma lake katika kijiji cha Nyangela ili kujadili masuala ya maendeleo. Kamanda wa polisi wa Homa Bay Esther Seroni amethibitisha kukamatwa kwa mbunge huyo huku akiongezea kwamba kesi hiyo sasa inashughulikiwa na maafisa wa idara ya DCI. Mbunge huyo siye kiongozi wa kwanza kujipata matatani na mkono wa sheria kwa kukiuka kanuni za COVID-19, kwani seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ameshtakiwa kotini wiki hii baada ya kupatikana na hatia ya kukiuka sheria za kafyu, hatua iliyomlazimu seneta huyo kujiuzulu kama mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu COVID-19. Rais Uhuru Kenyatta apiga marufuku ziara zote za mawaziri wake katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya COVID-19. Hayo yamejiri huku duru zikiarifu kuwa tayari mawaziri watatu wako karantini baada ya kupatikana na virusi vya korona. Marufuku hiyo ni ya siku 14 ambapo iliarifiwa kuwa mawaziri hutembea na vikosi vyao na hivyo kuvutia umati wa watu wengi zaidi. Marufuku hiyo iliathiri mawaziri Fred Matiang'i wa usalama wa ndani, Joe Mucheru wa teknolojia, Mutahi Kagwe wa afya, Ukur Yatani wa hazina ya kitaifa na Adan Mohamed. Kundi hilo la mawaziri lilikuwa lizuru kaunti ya Marsabit kuanzia Jumatano Julai tarehe 22 Ijumaa. Kwengineko, hofu ilitanda miongoni wa wafanyikazi na wakazi katika benki ya Equity tawi la Makutano mjini Meru baada ya afisa wa polisi aliyekuwa analinda benki hiyo kuzirai na kufariki Jumanne Julai tarehe 21. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, Robinson Boloi, alisema afisa huyo ambaye alikuwa mgonjwa asubuhi hiyo alitapika kabla ya kuaga dunia akiwa ndani ya choo ya benki hiyo. Kwa mujibu wa ripoti, jumba la benki hilo lilifungwa na maafisa wa kudhibiti COVID-19 ambao walichukua mwili huo baada ya saa 2 kutokana na tahadhari za kuenea kwa virusi. Kisha benki hiyo ilinyunyuziwa dawa na maafisa wa afya ya umma huku wakisubiri matokeo ya sampuli za marehemu. Zaidi ya watu 13 wameweza kujeruhiwa vibaya katika mkanyagano wa feri kule Mombasa. Wasafiri kadha waliachwa na majeraha Jumatano Julai kufuatia mkanyagano katika kivukio cha feri Likoni. Takriban wasafiri 20 wa feri walithibitishwa kupata majeraha kutokana na msukumano ulioshuhudiwa jinsi ilivyoripotiwa za habari hapa nchini. Kisa hicho kilitokea wakati wasafiri waliokuwa wamefurika eneo hilo kuanza kusukumana, kila mmoja wao akitaka kupata nafasi ya kuabiri baada ya kuarifiwa feri waliokuwa wakisubiri iligongana na nyingine. Mapema mchana inasemekana feri la MV Kwale iligongana na MV Safari na kusababisha maji kujaa ndani ya injini ya MV Safari. Hivyo basi feri ya MV Safari ilikuwa ikitayarishwa kuwavukisha wasafiri kabla ya tukio hilo. Mkurugenzi mkuu wa safari za feri Bakari Gowa alisema feri iliyopata hitilafu iliondolewa katika kivukio hicho na kulazimu usimamizi shirika hilo kutoa feri mbadala kuwavukisha wasafiri. Inasemekana usimamizi uliwapa kipao mbele wenye magari na waliokuwa na baiskeli kuvuka wa kwanza hadi ng'ambo ya pili. Hata hivyo, wasafiri wengine walipandwa na hamaki na wakaanza kusukumana kuingia ndani ya feri.
Kwengineko, polisi eneo la Ruai wanamzuilia mama mmoja ambaye anadaiwa kumuua mpenzi wake wa zamani ndani ya nyumba ya rafiki yake ambapo alikuwa amemtembelea. Mary Wambui Mburu anazuiliwa pamoja na swahiba wake Ann Wanjiku Njeri katika kituo cha polisi cha Ruai. Wawili hao walijisalimisha kwa polisi siku ya Jumamosi Julai baada ya kumdunga kisu Anthony Mugiri Wairimu ndani ya nyumba ya Njeri. Marehemu anaripotiwa kulemewa na majeraha hayo na kisha kuaga dunia ndani ya nyumba hiyo kama ilivyoripoti kituo kimoja cha habari hapa nchini Kenya. Wambui na Anthony walikuwa wametengana, lakini marehemu alikuwa na mazoea ya kumtembelea na hivyo kumfanya kuhamia katika nyumba ya rafiki yake. Huku wakifikishwa mbele ya mahakama ya Makadara, Kachero Benjamin Mumo kutoka idara ya upelelezi ya DCI eneo la Ruai aliambia mahakama kuwa wawili hao walichukuliwa kutoka stesheni ya polisi ya Mawe Mbili siku ya Jumapili ambapo walijisalimisha. Mumo alisema bado uchunguzi haujafanywa na kuwataka wawili hao wazuiliwe kwa siku 10 zaidi kwa kuhofia kuwa watatatiza uchunguzi kwa sababu ni washukiwa wakuu na pia ni majirani. Kwenye habari za spoti ni kwamba fainali za FA sasa zimeratibiwa kung'oa nanga mnamo Agosti mosi, ambapo timu ya Arsenali itamenyana dhidi ya timu ya Chelsea kuwania ubingwa wa kombe hilo mwaka huu. Ni hayo tu tuliyokuandalia mchana wa leo. Endelea kutegea redio ya Mathare FM kwa habari zaidi za kuaminika na za kukuburudisha. Mimi nimekuwa msomaji wako Douglas Radido. Kwaheri kwa sasa.